Unataka kuujua uhalisia wangu?
Sina haja ya kutaka kujua wakati nimesha kujua. Shangazi, wewe ni mchawi. Jamani, lengo la kukaa hapa, lengo ni kutaka kuzungumza kitu kimoja tu, na sidhani kama kuna yoyote atakuwa anafikiria hili kuhusu shangazi. Nimeona kwa macho yangu akiwa anataka kumzuru Ado. Amevaa mavazi meusi na shanga shanga, akiwa na kibuyu. Hii ni dhahiri shairi kuwa shangazi ni mchawi, na nina wasiwasi sana huenda ikawa shangazi anahusika katika kifo cha Ngasha.
Alafu kweli inaweza ikawa. Kama unakumbuka siku zile kaka, nimeenda kuchuma visamvu narudi naumwa, chanzo alikuwa shangazi. Nachuma kisamvu nainama nainuka na mnadangasha huyu. Na amaki namuona shangazi anapita. Kavaa nguo nyeusi, kashika kibuyu, kashika sijui na kidude gani mkononi. Akanifanyia hivi akaondoka. Na huku tena nafika naumwa, nataka kusema, akatokea akaniziba mdomo nikasongea.
Hiyo inaonekana shangazi sio mtu mzuri, na inaonekana kabisa dhahiri shairi kuwa shangazi ndiye amemchukua Dangasha na itakuwa yeye ndo amemweka msukule.
Kama hali imefikia hivyo, ili swala sio la kukalia kimya.
Sitaweza kuliacha hili jambo lipite, na wala sitaweza kulikalia kimya. Niacheni mimi, nitadili na shangazi.
Chande.
Kaka, lakini kumbuka yule ni ndugu yetu.
Samani.
Bila samani.
Nilikuwa namuulizia Chande nimemkuta.
Kachande katoka sio muda.
Na Umande naye?
Umande hajafika hapa tangia asubuhi. Kwani uko na shida naye?
Nilikuwa na shida kidogo, nilikuwa nahitaji kuongea na Bwana Chande, lakini basi usijali, sawa?
Sasa unaambia akija nitamwambia.
Usijali. Nilikuwa nahitaji mazungumzo naye. Ila ondoa hofu. Sawa?
Sawa.
Kwa hili, asante.
Haya, karibu tena.
Shangazi.
Karibu.
Wala sina haja ya karibu yako. Umevaa ngozi ya kondoo, lakini undani wako ni chui. Unajifanya unatupenda kama wanao, hakuna chochote. Una roho mbaya. Shangazi, wewe unahusika kwenye kifo cha Ngasha.
Nini?
Usijifanye hujui. Na nimekuja hapa kukwambia, fanya unavyofanya, iwe isiwe, umrudishe Ngasha. La sivyo, shangazi, kama unapita kushoto, mimi nitapita kulia, kivyovyote vile.
Naona unataka kuujua uhalisia wangu.
Sina haja ya kutaka kujua wakati nimesha kujua. Shangazi, wewe ni mchawi.
Sio Ngasha tu, hata mama yako mzazi aliyekuweka tumboni miezi 9 na baba yako mzazi wote nao, na sio wao tu, kuanzia wewe na wengineo wote ni misukulu atarajiwa. Nashangaa huyu Ngasha kanishinda.
Nisikize nikwambie, mimi sinaga kawaida ya kuogopa na wala sina nidhamu ya woga. Hayo ni matisho. Wewe fanya unavyoweza, lakini mimi nimeshakwambia ukweli wako. Nitahakikisha nadili na wewe.
Chande, wewe ni mtoto mdogo sana kwangu, hata kwenye kiganja changu cha mkono haujai. Sasa nakuja live. Vita ni vita, Muraa.
Nifungulieni jamani, nasikia baridi sana. Ndugu zangu, nifungulieni, huku nje watanishenyenta.
Nimemsikia ndugu yenu kwa masikio yangu, nifungulieni, fungulieni. Kwenda kufungua, nikawa naangaza angaza kulia kushoto, nikamuona anaishiria kwenye majani ndugu yenu.
Ameelekea wapi?
Twendeni,
Twende, twende.
Twendeni.
twendeni kwenye majani akiwa anaishiria wapi?
Amekupotelea wapi?
Hapa hapa.
Sio wa kawaida sana.
Nilijua, ndio maana nilikwambia huu usiku huwezi kumuona.
Sawa, lakini nitahakikisha tunampata. Hatuwezi kuacha akaendelea kuteseka hivi.
Twendeni.
Hivi uogopi? Naona umeianza kazi eh? Sasa unachokitafuta utakipata.
Wewe kama nani unanizuia? Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu.
Shangazi, kuwahi kuliona jua sio kujua mengi. Hivyo uogopi? Unakuja kufanya mambo yako na kuona. Una jipya shangazi. Fungasha virago vyako uondoke.
Chande, ngoma ya kitoto huwa haikeshi daima.
Hayo ni maneno tu. Siku zote maji ya moto huwa hayaunguzi nyumba. Usinitishe. Hicho unachotaka kukifanya au tuweza kufanikiwa kamwe. Mimi sikuogopi. Wewe fungasha vitu vyako tu uende. Hapa umeshindwa. Katafute nyumba nyingine ya kuchezea, sio hii.
Unajifanya umekuwa.
Huyu anautaka. Sasa nitampa hangaike nao.
Kuna yule kijuaga maisha kena haya.
Ah, mi sina mkeka humu mtani wala nini, sinaelewa ile maisha yangu yenyewe sinajua. Ndo maisha yetu haya. Najua umetoka mjini kidogo kuna ka
Maji yako hayapa.
Ah, ah, ah. Ah, shukrani bwana. Nilikuwa nishasahau nimekuagiza maji. Vipi, mbona umechelewa? Ulikuwa kuna shida gani kwa kisimani?
Kawaida. Sasa
Haya. Sasa
tunatambulishana wana.
huyu rafiki yangu, sawa, katoka huko mjini, anaitwa Chundu.
Chundu, nikafikiri nimesapini.
Chundu huyu Shagongo, yaani kijiji kizima anamfahamu, ndo mweusi kijiji kizima. Ni unaona hata pale shingoni pale kameza tonge pale,
Nashukuru kufahamu.
mtu mweusi kijiji kizima huyo.
Tunaweza kuongea mara moja mimi na wewe.
Hamna shida.
Mara moja. Sasa fanya hivyo.
Nifanye hivyo vipi yani?
Wewe ni mwanaume wanajiongeze.
Ndio mimi mwanaume nijiongeze kivipi yani nijiongeze nini?
Hata kahela. Kahela. Nipatie kahela.
Au makoto nazungumzia hapo mimi sina. Mwenyewe kwa mjini nimetoka hapa mpaka ya mchuzi. Sikie mtu mjini ukajua naishi maisha mazuri, maisha magumu kwa mwanangu.
Sasa utaniaibisha bure tu.
Ah, kuna shida? Ah, mimi najua atakuwa kakwambia upuzi puuzi, tuliachana naye. Si unaelewa katika kijiji hichi kama ndo nilivyokuambia, sawa? Uwe makini sana. Usije ukaleta mambo yako ya mjini huko kaleta huku, sawa ndugu yangu?
Sawa, nimekuelewa.